Mtazamaji, michezo inaweza kutumika kuimarisha uchumi wa vijana mtaani.
Hili linafanyika katika mtaa wa Umoja tu hapa jijini Nairobi, ambapo vijana wanapata nafasi ya kucheza mpira wa vikapu kuanzia umri wa chini na kufuzu kujiunga na vilabu katika ligi kuu nchini na wengine kupata nafasi za kucheza katika ligi za kimataifa.
Naam, Steve Shitera alihudhuria mazoezi mtaani humo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni shughuli za kawaida mtaani Umoja tu jijini Nairobi, na kuna lile linalotuvutia hapa: mazoezi ya vijana katika uwanja huu wa kupendeza katika kitovu cha mtaa wa Umoja.
Toa ball, toa ball, toa ball, toa ball.
Kocha Martin Okwako amejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba vijana hapa wanajishughulisha na michezo kuanzia umri mdogo sana.
Niko na program yangu ya watoto as a way of giving back to the community. Naitwa Elite Sports ya Umoja. From the background you can see we have the U14, the U16, then we have the Youth League, which are U23, both men and ladies. Chafua!
Kocha Martin Okwako alinyanyua taji ya ligi kuu nchini ya mpira wa vikapu na timu ya Cooperative mwaka wa 2012, na kupitia ujuzi wake kimataifa amefaidi mtaa wake.
This court is courtesy of Giants of Africa. So we are around 40 countries who bid for the same opportunity. And I was glad that he thought that we as a community can make an impact.
Mradi huu uliogharimu shilingi milioni 15 una manufaa katika mtaa huu wa Umoja.
Kuna na magames aina mingi sana, na through hiyo naweza kuuza hizi niko na soda, niko na mabiscuits. Sa at least watu wakikuja wanaweza ni promote.
Inasaidia watoto wetu kucheza, ina keep company hapa, hawaingilii mambo mbaya mbaya na kufikiria vitu mbaya mbaya.
Na vijana hawa wana wito kwa viongozi wao.
Kwanza Sakaja, sisi tumekaa naye chini tukamwambia shida yetu, tunataka tu washrooms peke yake hapa.
We don't value sports, and we believe sports can be a tool to transform a community, to transform a nation. So all those social amenities zimepotea kwa sababu my uncle or your brother amechukua hiyo nafasi.
Katika taifa ambalo linakabiliwa na changamoto za ajira kwa vijana, huu ni mwanya kwa serikali kuwekeza katika miundo mbinu ya spoti ili kukuza talanta mashinani. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Umoja, Nairobi.